Taki baadaye mseme oh nini nini. Mimi kama mganga Baba Munu sinaga mbambamba.
Ndiyo.
Ngoja nimefanya kitu hapa, mujilizishe. Ehe. Nafanya vitu mujilizishe. Mujilizishe. Muone ndo huyo, ndo hao. Waangalie kwanza.
Ndiyo.
Ndo hawa.
Ndiyo.
Ndo yenyewe hawa.
Ndo hawa eh?
Ndiyo.
Nimefanya hivi kama ushahidi, mujilizishe. Sije mkasema labda mganga Baba Munu amefanya vitu vya mbamba mbamba mbamba. Hapana. Nimefanya hivyo ili mujilizishe, na hii ndo imeisha. Hawa sasa hivi kwa muda huu nataka niwatenganishe kabisa. Ina maana hata ikiwa wanakutana njia ya shamba hawataonana.
Sawa, jitahidi mganga.
Ninalotaka kufanya hapa ni jambo kubwa.
Jitahidi, sawa.
Hilo ndo nataka nilifanye na mambo yote yataisha, msio na wasiwasi kwa hilo.
Sawa.
Kwa hilo nahisi hapa linaisha. Kwa hiyo cha kufanya hapa au cha kusubiria tu, ngoja nimalizie dawa, niwapeni na maelekezo, ni maisha mengine yaendelee. Dawa nilishaziandaa. Mama, unaziona hizi dawa?
Ndiyo.
Dawa hizi mbili ziangalie kwa umakini.
Naziona.
Hizi dawa
Ehe.
moja ndo nimemweka Nairam na hii nyingine ndo nimemweka Diram.
Sawa. Ndiyo.
Nimewafunga hawa, nimewafunga kwenye hizi dawa. Kwa hiyo basi uwe makini na hizi dawa.
Ndiyo.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa eh? Sije ukakosea masharti mama.
Ndiyo. Hapana.
Mama, nakueleza kuhusu dawa, lakini mlengwa mkuu huyu kijana ndo atatumia hizi dawa. Na wewe kijana unanielewa? Unisikilize kwa makini. Mama namuelekeza, lakini wewe ndio mlengwa mkuu wa hizi dawa. Kwa hiyo mnisikilize kwa makini, sije mkakosea masharti.
Hapana.
Shika dawa hiyo ya Nairam. Iangalia vizuri uzitofautishe, hiyo ya Nairam, hii ya Diram. Hapo nitakupa maelekezo
Hii ya Nairam, halafu hii ndo ya Diram.
ya Diram. Kwa wewe ndo mtumiaji mkuu, kwa hiyo ziangalie vizuri, ziweke vizuri ili nikupe maelekezo.
Sawa. Sawa.
Nimekupatia dawa, naomba unisikilize nikupe maelezo.
Ndio. Ndio.
Dawa ziko mbili, kuna hiyo ya Diram na Nairam.
Ndio.
Hiyo ya Nairam kachimbie njia panda.
Ndio.
Njia panda unapafahamu?
Si sehemu ya pacha ambayo inatenganisha njia, ni safari ya huku na huku.
Kijana uko sawa sawa kabisa. Ukachimbie njia panda, hapo utakuwa umewatenganisha, mmoja anaenda huku, mwingine anaenda huku, utakuwa tatizo lako hapo linaisha.
Sawa.
Na hiyo nyingine ya Diram, hiyo utaenda kufukia kwenye kaburi la mtoto mdogo
Ndio.
aliyezikwa juzi yake. Umenielewa? Kwa hiyo utafanya patrol, wamezika lini juzi mtoto mdogo, unaenda kufanya dawa.
Nakuelewa. Sawa.
Uwe makini na uwe jasiri, makaburi yaweki sokoni, sawa?
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ufanye kazi kweli kweli, na ukishafika sasa kwenye kaburi la mtoto mdogo unuie unachokitaka wewe moyoni mwako.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Unuie unachokitaka wewe moyoni mwako.
Ndio.
Chochote unachokinuia kitakuwa. Kwa hiyo kuwa makini, ukikosea vitu vitaenda tofauti. Kwa hiyo jitahidi uwe makini kabisa,
Utajitahidi.
sawa? Mama,
Ndiyo.
mengi tumeyazungumza, dawa zimeshapatikana, nimeshazitoa hizo, na hisi mmenielewa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mengi tumeyafanya, na hizo dawa kama nilivyotangulia kusema ziende ziangaliwe vizuri vile nilivyoelekeza, zikafanyiwe kazi.
Sawa, tajitahidi.
Kwa hiyo sina la zaidi, kama mmenielewa hapo, kilichobakia ni matekelezo tu, mwende mkatekeleze hivyo nilivyoagiza.
Tutajitahidi kabisa.
Kama mlinuia kuja hapa, basi mkazinuie dawa kwenda kufanya hayo ambayo mmeyataka mwende mfanye, yatakwisha na mambo yatakwenda sawa sawa.
Sawa, asante. Asante.
Mmenielewa? Kwa hiyo hapa sina la zaidi, niseme niwaruhusu mwende.
Sawa. Haya, asante.
Haya, asante.
Asante mganga.
Haya.
Tunashukuru.
Mimi naona bora ungeamaliza tu. Sababu inaonyesha wazi kumbe kwa jinsi nilivyomsikiliza shemeji Nailam inaonyesha wazi kumbe yeye hajui chochote kuhusu lile tukio. Kwa wewe fanya kama vikombe viligongana tu.
Wambi, unajua kwa mtu mwenye akili timamu haiwezi kumuingia akilini. Unajua mimi najaribu kutafakari, najaribu kujiuliza, Filange amewezaje kubuni maneno ambayo yanafanana na ukweli? Eh? Unajua Filange hajawa chizi kiasi hicho mpaka afike pale bila kuitwa. Yaani hajawa kichaa, hajawa mwenda wazimu kiasi hicho afike pale bila kuitwa. Kwa hiyo hili swala linaonyesha liko lili kabisa. Kwa hiyo wa mbinguni, bana, kikubwa Nailam ametaka kunionyesha kinachoendelea na mimi nimeshaona. Kwa hiyo basi tufanye tu kwamba ndo basi nimekuwa hivyo basi.
Lakini Yesu nishaomba samahani Dilam. Kwa mimi naamini kama samahani nishaomba na mimi najirudii tena. Wewe malize bro, wewe mtoto wa kiume.
Yaani jaribu kugeuza ili swala lingekuwa kwa upande wako, yani ungejisikia vipi yani? Yaani unajua kwamba kinachoniumiza kichwa zaidi, Filange aliwezaje kujua kwamba pale nyumbani mama hayupo? Eh? Tumia akili, yani kwa akili ya kawaida tujaribu kutumia akili ya kawaida. Amewezaje kwa mfano? Wambi, ili jambo niachie mwenyewe. Yaani huwezi kulimaliza kabisa. Niachie mwenyewe tafadhali.
Sema naweza nikakuachia mwenyewe lakini Naila mwanaumia brother. Oh, mi naamini wewe mtoto wa kiume, wewe ungeamaliza bro, kwa sababu kwa jinsi ulivyomuona leo tulivyokutana na kanielekeza, Naila hayupo sawa. Wewe malize bro. Naamini haiwezi kujirudia. Unifanye kama vikombe viligongana bro.
Wa mbinguni, unaongea yote hayo kwa sababu hawakuwepo siku ya tukio. Yaani kilichofanyika pale hujakiona. Na mimi na imani unaongea kwa sababu haijapitia kwa upande wako. Right, kama ingekuwa imepitia kwa upande wako sidhani kama ungeweza kuelewa au sidhani kama ungehitaji ushauri tena juu ya swala hili. Oa, mimi ndo najua maumivu yake. Mimi ndo najua machungu yake.
Sasa.
Oya mwanangu Dilam. Oya Dilam. Oya mwanangu Dilam. Oh, vipi babu?
Vipi babu? Mbona mazingira hivi? Mwanangu nakutafuta muda wote mwanangu, nafika mpaka mtaani, naenda nyumbani narudi. Nafika rodi nauliza ulizia masela, wewe Dila wapi, Dila wapi, naona. Napita huku na huku mwanangu sijakuona mpaka dakika hii, mpaka nakuta mwanangu Chilwa pale. Namuulizia wewe Dila wapi? Ndio akanielekeza, Dila mwanangu, mimi nimeona naelekea Bwawani. Bwawani mimi ndio hii nakuja mpaka hapa nakukuta afu unalala sehemu kama hii unipoa peke yako. Shida nini bro? Mbona hivyo babu?
Wambi, siko sawa mwanangu. Mimi siko sawa. Ina akili yangu haiko sawa kabisa. Kutokana na stress ambayo niko nayo, sidhani kama naweza nikakuelekeza chochote ukapata kunielewa. Kifupi hapa nilipo siko sawa. Yaani siko sawa kabisa kimawazo. Yaani naona kabisa yani mpaka Nailam. Nailam. Kaka, moyo wangu unaniuma. Moyo unaniuma kaka. Nailam sio wa kunidanganya mimi. Siwazi kuhusu Nailam kuolewa. Siumii kuhusu Nailam kuolewa. Ila kinachoniumiza ni kwa nini ananidanganya? Kwa nini nachezea hisia zangu? Wambi, Nailam nilimpa nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Na akili yangu niliwekeza sana kwa Nailam. Nilimwamini vya kutosha. Moyo wangu niliukataza kupenda sehemu nyingine zaidi yake yeye. Na hata sikuwaza hata siku moja kama atakuja kunifanyia kitu kama hichi. Kaka, mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma Wambi, asikwambie mtu. Yaani sijui nifanye nini ili akili yangu iweze kuwa sawa. Naona kabisa kwamba naanza kuwa mental. Wambi, siko sawa. Acha niende nyumbani nikapumzike.
Sawa, wewe nenda kalale, kapumzike. Ila punguza mawazo kaka. Yaani kwa hali yako ulivyo, sio mtu ukaa ukakaa na stress muda mrefu sana, kwa sababu mwenyewe unajijua hali yako. Kwa jinsi hali yako jinsi ilivyo, mawazo muda mrefu, stress sana, hazifai stress sana muda mrefu kwa jinsi hali yako jinsi ilivyo. Na hiyo changamoto tu kila mtu inamkuta. Ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo sometimes ukisikae muda mrefu ukakaa na stress kichwani mwako, yaani hivyo vitu vya mpito sana brother. Mimi nachoomba mimi bro, wewe punguza tu mawazo. Hakuna jambo mwanzo la kosa mwisho bro.
Wambi, mimi nimekuelewa. Acha nikapumzike.
Basi poa bro, lakini stress, yani mimi naomba stress tu sio nazo sana kwa sababu mimi nakuhofia mwenyewe jinsi ulivyo hali yako.
Kuna haja gani kwenda mbali bwana, kaburi si kaburi tu. Naweka dawa hii. Ninachokitaka mimi, ninachokitaka Dilam afe, afe kabisa, asionekane katika hiki kijiji chetu. Ananisumbua, anafanya mimi sina raha, nashindwa kupata penzi yote kwa ajili kwake yeye kabisa, afe.
Unajali sana siku ya leo kuliko kesho yako. Upo tayari hata kuzaro ili upate maokoto. Tena unasema mkono tupu haurambwi. Unasema tena hakuna utu bila chambi.